Aliyekuwa katibu katika wizara ya Petroleum Mohammed Liban ameidhinishwa na jamii ya Warsu kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Isiolo, ikiwa ni miezi michache baada ya kujiuzulu kama katibu. Wazee katika jamii hiyo wamemtaja Liban kama kiongozi shupavu ambaye ataleta mabadiliko na maendeleo katika gatuzi la Isiolo.
Sisi tumekaa kama clan, hata wengine wameongezeka. Sasa tunapeleka kwa larger clan ambayo ni BCE. Hawa ndio wazee watapitisha yeye na wengine wale wanataka governor. Lakini tunaomba hawa wazee kwa sababu yeye amesimamishwa mara tatu kwa kikao kiombi, akaambia wacha wacha, na akawacha, na amesimama mara moja. Kwa hivyo sasa leo hiyo amesimama na senator.
Mohamed, kama si tumeendorse, tunawaomba jamii ambaye wanaishi Isiolo kama jamii wa Meru, wa Samburu, wa Turkana na jamii ya Isiolo kwa jumla watu support, kwa sababu baada ya hii mkutano Mohammed Liban will go to every community, Turkana, Samburu, Somali, wote, hata kama ni Wakikuyu, Wajaluo wanaishi Isiolo, Mohamed ataenda kwa hiyo jamii. He will have a conversation with them, he will have meetings of all stakeholders, alafu atakuja kuungana na jamii zote ambaye wako hapo. Isiolo iko na tatizo ya leadership ambaye community wote wako na shida, sio Waborana peke yake. Kwa hivyo tunaonelea kwamba hii shida ambaye iko katika Isiolo inatakikana yule ambaye amesoma na amefanya kazi na NGO ama amesoma vizuri na anajua mambo ya good governance and leadership. So tunaonelea kwamba leo kama Warsu community we have had a good gathering, we have good discussion, we have a mutual understanding, and we have said that we are going to take Mohammed Liban to the next level of the Borana Council of Elders, which is the final decision. And we are ready to back him in all affairs of life. So tunaonelea ya kwamba the Borana community or the BCE will endorse him as the only candidate ambaye BCE watatoka naye katika Isiolo County.
Baada ya kuidhinishwa kwake, Liban amesema atatumia tajriba aliyonayo katika uongozi kutatua changamoto zinazozunguka jamii zinazopatikana katika jimbo la Isiolo. Liban amesisitiza haja ya kuunganisha jamii zote bila ya ubaguzi wowote.
Hii skills yote ambayo niko nazo, I think this is what Isiolo County needs. This experience and skills nikitumia vizuri with your support, it will take us to the development of Isiolo County in terms of socio-economic development. Kwa hivyo kwanza nashukuru nyinyi yote, my Warsu community, kwa kina mama na kina baba, kwa kuchukua siku ya leo kukuja kusherehekea siku ya leo. Hii siku ni yangu, lakini kwangu ni yenu. Hii siku ni yenu. Mungu akikubali ni mwanzo mpya kwa Isiolo County.
Liban hata hivyo amempongeza Rais William Ruto kwa kukumbuka jamii ya wafugaji, akisema kwa mara ya kwanza jamii za kaskazini mwa Kenya zimekumbukwa kwenye nafasi za uongozi. Ni ujumbe ambao pia umetiliwa mkazo na katibu wa idara ya petroli Kello Harsama, ambaye alikuwa miongoni mwa viongozi waliohudhuria hafla hiyo.
Ya His Excellency the President aliangalia sana watu wa pastoral communities kwa appointment na also kwa development. Hakikisho ya hiyo, mimi ikiwa nimechaguliwa akiwa PS na Kello pia akiwa PS kwa jamii ndogo, na hajawahi kufanyika for the last 60 years. Na wengi pia walichaguliwa kwa daraja mbalimbali, the CEOs, the directors na wale wengine. Hiyo ni shukrani kubwa sana kwa serikali yetu. Munionyeshe sasa Ruto na party yake UDA, two term, two term, two term. Asanteni sana.
Sisi leo tuko hapa Isiolo Tumekuja hapa kupongeza ndugu yetu Mohammed Liban ambaye ameteuliwa na community ya Warsu na community ya Isiolo aendelee kutafuta kiti ya governor ya Isiolo County, na community yote ya Warsitu na Isiolo wamekubaliana, wamesema huyu Mohammed Liban anatosha kuwa governor ya Isiolo kwa sababu ako na experience ya kiserikali, ako na experience ya uongozi ya community, ako na experience ya miaka, ako na experience na tabia mzuri, ako na experience ya kila kitu ya kuwa governor ya Isiolo. Kwa hivyo sisi tuko hapa kupongeza yeye, kumpatia pongezi na pia kumpatia go ahead kama vile community wamesema aendelee kutafuta hiyo kiti. Sisi pia tunapongeza serikali yetu ya Kenya kusimama na community yetu ya Waborana, community yote ya Isiolo, community ya Marsabit, na sisi tukiwa communities ya Marsabit na Isiolo tuna support rais wetu William Samoei Ruto na tunamuombea na tunampea kura yetu arudi tena 2027, atuongeze tena, atuongoze tena mpaka miaka ya 2032, kwa sababu yeye ametutambua kama wafugaji, ametutambua kama communities ambao wamebaki nyuma miaka mingi, na yeye ndio dawa yetu ya watu ambayo wamekosa maendeleo miaka mingi, miaka karibu 60 iliyopita. Na tutaendelea kuomba watu yetu wampe rais wetu Ruto support so that aendelee kuongeza Kenya. Asante sana.
Nikiripotia Journalist Kazungu, mimi ni Kazungu Sikubali.